Kwa sababu kwa Katavi ni muhimu sana. Muhimu sana kama utakumbuka, kwanza ni mkoa ambao hujapata gridi ya taifa, lakini pili bado tuna mtambo huu mmoja peke yake kwa maeneo yote haya ya mkoa huu. Ingawa uwezo wake bado ni mkubwa kulingana na mahitaji, lakini bado juhudi za serikali ni kubwa sana kupapanua hapa. Kwanza mimi nataka kwa niaba ya wananchi wa Katavi na kwa niaba yako nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba hatujafikisha gridi ya taifa hapa, lakini tumeweka nguvu kubwa sana hapa. Ndio maana mwaka jana tulipokuja hapa tulikuwa na megawati 2.6 mashine zetu, lakini kulingana na mahitaji na makuzi ya wanakatavi tukaona tuongeze mashine moja kulingana na ombi lako pia nilipokuja mwezi Septemba. Kwa mwezi huu ndio imeanza kufanya kazi. Tumetoa Loliondo yenye uwezo wa kuongeza megawati nyingine 1.25. Kwa tuna jumla ya megawati 3.75 hapa badala ya 2.6 zilizokuwa hapo nyuma. Lakini cha pili, mahitaji yake kwa wanakatavi bado ni kidogo. Wanatumia megawati 2.5 tu wakati tuna mashine ya megawati 3.75. Lakini hii haina maana kwamba inawatosha mno. Inawatosha leo, lakini kesho haitawatosha. Kwa sababu tunaleta miradi ya REA, leo tumewesha vijiji, bado wananchi wanajenga viwanda, bado kuna wachimbaji wa madini huku Katisunga, Ipindi, Dirufu Society na maeneo mengine. Kwa umeme lazima tulete mwingi. Kwa hiyo nitaka tu kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano uliotupa kwa kufikia hatua hii. Cha pili, nataka niwapongeze timu hii. Ninazo timu nyingi, lakini timu hii inafanya kazi kwa uadilifu sana. Wafanyakazi wa TANESCO wa kituo hiki nimeona niwapongeze. Nilipokuja wakati ule palikuwa mandhari haikuwa hivi. Nikamwambia waweke uzio, waweke mandhari mazuri na tuongeze jitihada za kuleta mashine nyingine. Nawapongeza kwa nini? Huyu mkandarasi SWAT wa Uholanzi, hii mashine tumetoa Loliondo, alituambia tutoe bilioni 2 kuitoa Loliondo kuifikisha hapa, lakini nikawaagiza wataalamu wetu tuihamishe wenyewe. Tumetumia milioni 100 badala ya bilioni 2. Ndio maana nawapongeza sana kwa uzalendo, nawapongeza sana TANESCO. Kwa ndio maana tumeamua mambo mengine kuyafanya wenyewe, na ndio maana ujenzi wa gridi pia kutoka Tabora kupita Sikonge Ipole kuja mpaka Mlele kuleta mpaka Nsimbo hapa Katavi tunajenga wenyewe serikali, ili tuharakishe kuwaletea umeme wa gridi wa taifa, tuachane na huu umeme wa mafuta. Ingawaje leo ni muhimu, lakini ni muhimu kuongeza umeme, lakini kuleta umeme wa hakika. Kwa nataka niwape taarifa na kuwapa kwa kweli uhakikisho wananchi wa Katavi, pamoja na juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, bado Mheshimiwa Rais anataka tulete gridi ya taifa, na nimeeleza kwenye mkutano kule na hapa bado narudia, itakufika mwezi Juni mwakani gridi ya taifa kutoka Tabora KVA 132 umbali wa kilomita 284 tutakuwa tumefikisha umeme wa gridi hapa mjini Katavi, na wananchi mtaanza kufurahia. Na ni mradi ambao kwa kweli utakuwa ni kidogo cheap, ni dola milioni 70 tu, na tunajenga wenyewe. Kwa hiyo la pili, hapa tulikuwa na mashine mbili. Hizi mashine hizo za zamani zilizokuwa hapa zilikuwa za muda mrefu kulinganisha na hii. Hii ingawaje tumeitoa Loliondo, lakini imezunguka miezi mitatu tu. Kwa kimsingi bado mpya. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa pamoja na ombi lako lingine tukuletea mashine nyingine, nadhani kuletea mashine za mafuta itoshi. Tutakuletea umeme wa gridi ya taifa badala ya umeme wa mashine za mafuta. Lakini kingine tunatumia gharama kubwa sana kuendesha hii mitambo. Kwa wiki tu ananiambia wataalamu tunatumia milioni 21 kuendesha mitambo hii kuwapatia umeme. Na sisi tunavuna kidogo kulinganisha na tunachotumia. Kwa ifike mahara lazima tulisaidie shirika letu kwa kuingiza grid. Kwa hiyo si muda mrefu mashine zitabaki hizi standby. Ili kitokea hitilafu, imetokea dharura, tunaunganisha na umeme huu kwa dharura, lakini vinginevyo tutakuwa natumia umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa sababu Mheshimiwa Rais anatumia nguvu kubwa na sisi wasimamizi wake tunafuatilia. Na wewe tunakupongeza kwa ushirikiano.